Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi mno kwenye hii video ambayo imeweza kupostiwa Aziz Ki akiwa na huyu mwanamke katika matukio mbalimbali. Watu wamepagawa, watu wamechanganyikiwa, kila mmoja anaongea lake, watu wanatishia kujiua. Watu wanasema wanampa vitisho pia Aziz Ki kwamba asitujaribu wa Tanzania. Huyu anasema dear Aziz Ki, don't try us please. Anasema we respect you as our in-law, so make sure she is your sister, otherwise I say we haya. Eti dear Aziz Ki, don't try us please. We respect you as our in-law, so make sure she is your sister, otherwise we haya. Huyu anasema kwa kweli asitujaribu. Huyu anasema kinge, akacheka kweli kweli. Huyu anasema nimecheka hapo mwishoni, Kiingereza kilipoishia, mwe umeongea kwa uchungu kweli kweli. Huyu akaja akasema nimepambana sana, labda tuelewane au Kiswahili anafahamu niende naye sawa. Huyu akaja akasema kuwa hapo hapo. Huyu anasema nimeumia sana ise, basi tu nilitaka niseme unachokitafuta utakipata in English, lakini nimeshindwa. Nilitaka nimwambie hivyo Aziz Ki. So hapa anasema eti alitaka kumwandikia Aziz Ki unachokitafuta utakipata, lakini ameshindwa kwa Kiingereza. Huyu anasema nimecheka kweli jamani. Huyu anasema hongera, binafsi nimependa umejiamini. Atakuwa ameelewa. Atake astake. Ajue sisi ndo wa Tanzania, hatutaki ujinga kabisa, akae kwa kutulia. So hivyo ni vitisho ambavyo wanampa Aziz Ki. Wanamwambia akae kwa kutulia. Huyu akaja akasema nachoka mimi, nachoka. Huyu anasema hongera sana, binafsi nimependa unajiamini. Huyu akaja akasema we mwache tu, hatujui vizuri wa Tanzania. Huyu anasema umeandika kwa niaba ya taifa sio? Huyu akaja akasema hapa imenibidi nicheke tu. Anasema mwambie you will get what you are looking for. So huyu hapa manake amemjibu huyu aliyemwambia kwamba nitaka kuandika kwa Kiingereza unachokitafuta utakipata in English, lakini akashindwa. So huyu hapa anamwambia mwambie you will get what you are looking for. Huyu akaja akasema yani jamani ui. Huyu anasema safi sana, nilikuwa nataka hii. Yani anachokitafuta atakipata. Asante, wacha nikamwandikie. Huyu akaja akasema kuwa tutamshusha busha. Yani asituchezee kabisa. Huyu anasema hatujui yule, tuko tayari kumfanya chochote, asije kabisa akatuchezea. Huyu akaja akasema tusije tukamshika bega bure. Huyu akaja akasema nina uhakika Aziz Ki mwenyewe akiona atacheka. Anasema kwamba anasema ni aise we haya. Huyu anasema kwamba tutamrarua rarua, hata amini macho yake. Oho, anasema nimecheka kwa nguvu yake, eti kwamba eti asitutry wa Tanzania. Hatari kweli kweli, watu wamepagawa kweli kweli hapa. Huyu akaja akasema huyu kijana jamani ni Muislamu na anaruhusiwa kuoa wake wanne, kwa hivyo hakuna cha ajabu hapo. Huyu anasema lakini huyu hajamuoa, anadate naye. Huyu anasema ila watu bwana, kwa final judgment without any research hamjambo. Huyo dada wamjua au unaropoka tu mwanetu, eti anadate naye, idiot. Huyu anasema hawa ni wapenzi bwana, acha mambo yako. Huyu anasema you know nothing my darling. Anasema it's better to shut up. We kama umemjua Aziz Ki mitandaoni sio kosa lako. Huyu akaja akasema komesha kenge hao. Kwa sababu kwamba shida hamjui ndugu wote ila waje jamani. Mimi kakaangu aliwahi kwenda klabu na mdogo wetu mtoto wa baba. Mimi sikujisikia kwenda na mgeni. Alikuwa anataka kutoka. Sangapi wasimwambie kakaako yupo na demu? Kwamba sangapi wasiniambie kakaako yuko na demu. Samaki samaki. Mie nikacheka tu. Yani watu bwana. So huyu hapa bwana naye anasema kuwa shida sisi wabongo hatuwajui ndugu wote wa Aziz Ki. Ametolea mfano kuwa kaka yake aliwahi kwenda klabu na mdogo wake, mdogo wake mtoto wa baba. Anasema yeye hakujisikia kwenda na mgeni, alikuwa anataka kutoka. Sasa sangapi wasianze kumwambia kuwa kakako yuko na demu. Samaki samaki. Huyu anasema kwamba naomba iwe ya zamani tu.
Naomba iwe ya zamani tu. Huyu akaja akasema kuwa hii ni ya lini tena? Sitaki iwe kweli jamani. Sitaki iwe kweli jamani. Huyu anasema we dada yake huyo bwana, hebu mpumzisheni. Huyu anasema dada zake wapo kama yeye, so usitudanganye wewe. Dada zake wapo kama yeye, so usitudanganye wewe kuwa eti huyo ni dada yake. Huyu anasema kwamba sawa shangazi yake tumekuelewa. Huyu anasema sawa, sawa basi tufanye hivyo ni mama yake, kwamba tufanye hivyo ni mama yako Aziz Ki. Huyu akaja akasema wewe muongo, dada zake wapo kama yeye, uliwaona wapi? Anasema kwamba au ndio ujinga wa kuropoka. Huyu anasema kaa mjinga, we ndugu zake wote unawafahamu, watese bwana mnavohaha. Mnavotamani kusikia ndoa imevunjika, cha kufanya chukua kitu kae, mtasubiri sana. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba basi shangazi yake itakuwa. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje? Anasema ukisikia mtu anakufa kwa pressure kwa mambo asomuhusu basi ndo mimi. Watu wanataka kujiua na pressure huko, vichwa vimewaka moto. Aziz Ki amewachanganya vibaya sana. Do, ni hatari kweli kweli. Huyu anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema huyu tutamroga shauri yake. Huyu tutamroga shauri yake. Huyu anasema kwamba anasemaje? Kikubwa sisi tumeolewa, tuna cheti cha ndoa. Hamisa Mobetto, kwani shemu wa taifa kaanza lini kukusaliti? Kikubwa sisi tumeolewa, tuna cheti chetu cha ndoa, ila Hamisa Mobetto, kwani shemu wa taifa kaanza lini kukusaliti? Huyu anasema kwamba unategemea aje kukujibu sasa. Mnapenda shobo kweli kweli mpaka umemtagi Hamisa. Huyu anasema kwamba mbona issue ni ya Hamisa lakini pressure ninayo mimi jamani. Mbona issue ni ya Hamisa lakini pressure ninayo mimi jamani. Huyu anasema haiwezi katokea, wale taifa zima tunawaombea. Huyu akaja akasema kwamba sikuwepo na sijui chochote kuhusu hii taarifa. Huyu akaja akasema kwamba mbona nimekosa cha kusema. Huyu anasema kwamba haukuwepo, unaongea nini sasa? Huyu anasema sijui wote, sio chochote. Ana maana gani? Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema nimekufa nikazimia nikaamka. Anasema sasa kwamba nini labda. Nimekufa nikazimia nimeamka sasa kwamba nini labda. Huyu hapa amechanganyikiwa, anadai amekufa amezimia akaamka. Haya bwana. Huyu akaja akasema wabongo bwana, mmeona ndoa imetulia haina kelele mkaona haiwezekani, ngoja tuyazue. Anasema hiyo video ni kipindi yupo Wydad, tena ipo huko TikTok. Huyo ni ndugu yake kabisa.